Matayarisho ya mbio za magari ya Safari Rally yameshika kasi katika kaunti ya Nakuru, huku Kenya ikiwa moja mataifa mawili pekee kuandaa mashindano hayo ya duniani nje ya bara la Uropa. Wadau wote wanahimizwa kuwajibikia majukumu yao ipasavyo. Na mashindano hayo yaliyofaa kufanywa mwaka jana yaliahirishwa hadi Juni mwaka huu kutokana na janga la korona.
Ni mwezi mmoja umesalia kabla ya Kenya kuwa mwenyeji wa mashindano ya dunia ya mbio za magari ya Safari Rally, na wakuu wa mchezo huo nchini walifika Nakuru kukagua mipango na utaratibu wa mashindano hayo.
The rally is coming back to Kenya after 19 years, not because we didn't have other places to host this event, but it is because Nakuru is the best county. It is the most scenic. The Safari Rally is a huge event that is part of 12 events that will happen around the world this year. Kenya and Japan are the only countries who have the opportunity to host a WRC event.
Will ensure that across the entire route where the rally will be, there's adequate provisions for safety, and once again, Kenyans can begin to enjoy what we used to have in the Easter.
Janga la korona lililazimisha waandalizi kuahirisha mashindano haya yaliyotarajiwa kufanyika mwaka jana.
The organization of WRC Safari Rally Kenya has taken every precaution to make sure that we do not infect or endanger anybody.
Mbio hizi za magari zinatarajiwa kufufua utalii katika kaunti hii ambayo kwa sasa ingali inatatizwa na COVID-19.
For the last 1+ years, the industry has actually been on its knees. Some hotels actually closed. So to hear that our hotels are now going to be booked or oversubscribed is very good news to both the investors, the workers, the suppliers, and the entire hospitality chain.
Mara ya mwisho Kenya kuandaa mashindano haya ni miaka 19 iliyopita. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.